Walisema hawafungiki hao TP Mazembe, wamekutana na wananchi wamekuwa TP wazembe.
Yes, baada ya sijui itakuwaje, hatimaye klabu ya Yanga inaweza kufuta machozi ya wanasimba wa Tanzania wenzao ambao jana wao waliteleza kupata magoli matatu, kwa maana kwamba kukosa pointi tatu muhimu. Mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga FUMAO MSHAIRI, yeye hana maneno mengi, ni mashairi kwa kwenda mbele. Tunaanza la kwanza lile ambalo wanawapa pole TP Mazembe kwa kile ambacho kimewakuta. Bismillah.
Walisema hawafungiki hao TP Mazembe, wamekutana na wananchi wamekuwa TP wazembe. Tumewapigia pasi yani gusa moja twende. Mazembe walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana Yanga au Man City. Mbona wanajua sana jamaa hawa wananchi, lilipigwa mpira pasi.
Nyinyi sio wale ambao wamepigwa jana.
Naam.
Kina nani?
Madunduka. Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Naam, naam.
Una chochote ambacho unaweza ukawapa pole kwa sababu hii ni Tanzania, kwa maana kwamba wao wameteleza, nyinyi mmeweza kufanikisha?
Hakuna pole iliyokuwa ya kweli kama pole ya kuambia hivi. Ukiona una mastarasi huko kwa madunduka, we basi hama upesi karibu Yanga Afrika. Huku hakuna stresi, huku ni kuburudika. Kuamia Yanga bure, wewe kolo usisite.
Wananchi, ulivyotoka nyumbani ulikiwa unakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo yako ulikuwa unahisi ni vipi?
Naam.
Kipi ambacho kinakwenda kutokea?
Nilitegemea ushindi kwa sababu morali ya mashabiki ilikuwa kubwa tangu tunaanza kuhamasisha mpaka wachezaji nadhani kambini walipokaa na kocha walikuwa na morali kubwa kabisa, na tumefanikiwa, tumepata alama tatu nyumbani, tunamshukuru Mungu. Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia huyo Kennedy Musonda. Kuna watu wameumia, wengine wameshakonda. Huyo Kennedy Musonda anafunga taanki wa benchi.
Kwa mara ya kwanza watu wamesema leo Kennedy Musonda amewalipa deni lao, kwa maana hadaiwi.
Adaiwi yana baya peponi moja kwa moja hata akifa leo.
Una lolote ambalo tuishukuru japo serikali ya wananchi kwa haya makubwa ambayo unayafanya?
Tunamshukuru kwanza Mama Samia kuweka motisha hiyo ya milioni 5 kila goli, na tumechukua milioni 15. Tunamshukuru Mungu, aendelee kuweka, na mimi naona aweke kila goli milioni 100. Milioni 100 kwa sababu naamini hazitoenda pande mbili katika hizi timu mbili, itaenda pande moja. Kwa hiyo milioni 100 akitupa sisi tutamshukuru Mungu.
Kwa wewe kwenye mchezo wa leo nani alikuwa man of the match?
Djigui Diarra, screen protector.
Screen protector.
Kafanya save kali sana. Unajua yule ndo anayefanya timu ishinde. Inawezekana wachezaji wote wakafight, lakini yeye ndo anayefanya timu ushinde. Kwa mimi nampongeza tu. Magoli hawa ya panti, goli ni upo ni ara. Anadaka mpaka risasi kila wakipiga hora. Naam.
Screen protector.
Screen protector Djigui Diarra. Kama kawa kama
Na kuona una furaha kweli kweli kama vile umeshajua matokeo ya leo.
kabisa, yani leo nasema na watake wasitake Mazembe tunamuua, ama zentu ama zake, pointi tatu twachukua. Leo lazima tuwachape Mazembe, watahadithia pointi tatu za kwetu na milioni za kwetu za Mama Samia.
Kwa maana kwamba wenzenu jana wamekosa milioni 5, leo mnachukua.
Tunachukua sisi tena, sio tano. Leo tunashinda magoli matatu, kwa milioni 5, milioni 5, milioni 5. Milioni ngapi? 15. Tunachukua za kwetu.
Wenzenu jana wameingia kwa wasiwasi, nyinyi mnaingia mnajionyesha kwamba mnajiamini, mnajiamini sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho wana Yanga ama washabiki wa klabu ya Yanga kinawafanya mpaka mjiamini hivyo?
We have a good team, we have a quality team. Tuna quality players, tuna timu bora. Kwa hiyo tunajiamini, tunajiamini lazima pointi tatu zibaki nyumbani. Wenzetu jana bwana taifa wameliaibisha au Simba madunduka. Magoli matatu wamelambishwa uwanjani, wameteseka na ilibidi wapige magoli matano haya. Ana raja Casablanca aarifuka kathira jidda shekhe 3-0.
Kiarabu hivyo.
Ya baba, ya baba.
Kwa maana kwamba jana wameingia choo ambacho sio chao.
Cha kike mzee, cha kike wamekutana mafundi. Kwa sisi leo nadhani wote wamekaa kwenye runinga waliokuja taifa wanaangalia burudani ya Yanga. Lazima utakuja kuona burudani. Pilala Chemistry yani mipasi mipasi, Aziz Ki Antomi Kilisi anashinda na kuasisti, Mayele ndo katalisti akishinda twa vibrant.
Mayele amesema leo mnatetema leo.
Kutetema lazima, yani kutetema lazima.
Mmemisi kitambo.
Long sana. Pilala Yanga mipasi vitobo hali vidali chenga moloko jizazi Faridi mtu hatali Aziz Ki ana asisti Mayele achezi mbali ukisikia Mayele kasha tetema.
Bwana, shukrani ziende kwa viongozi wa Yanga kwa maana kwamba Engineer Hersi na benchi zima la uongozi, kwa maana kwamba wamefanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, ambapo mpaka nyinyi wananchi mnatembea kifua mbele, mnavimba. Mpe kitu kimoja huko walipo apate kukisikia.
Naipenda Yanga Africans hainipaki stress, ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi, nyie hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Yanga leo inakutana na mchezo moja, mchezo migumu, tuongee tu ukweli. Kuna baadhi ya watu wanasema bwana angekuwepo fulani, angekuwepo fulani, maneno yamekuwa ni mengi.
Kabisa.
Wengine wamemgusa Faisali, wanasema atamani Faisali angekuwepo, kwa maana kwamba unaijua shughuli yake. Wewe unasemaje?
Fresh. Sisi hatutegemei mchezaji mmoja, tunategemea wachezaji wengi. Mimi mwenyewe ningependa awepo Faisal Salum, lakini kutokana hayupo basi kuna wachezaji ambao wataamua matokeo wapo. We have many good players, so naamini ushindi tutapata. Mtu mmoja anaweza akatukosesha ushindi timu yote. We play as a team, we win as a team, we lose as a team. Yeah.
Kwa maana kwamba kutokuwepo kwa Faisali nyinyi hamteteleki.
Hatutetereki kabisa.
Tupe cha mwisho tu gani uingie uwanjani sasa hivi.
Yanga wapo hao, te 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 te. Yani ukiwaona mnajua kazi mnayo, uwanjani hamuwezi pona Yanga mkicheza nao, wanajua boli sana hao wananchi hao, litapigwa bila pasi udambu vikolombwezo. Leo Mazembe hatoki, insha Allah naongea hatoki. God bless Yanga on this super Sunday. Nani anatoka kaka?
Mazembe anakufa goli ngapi?
Mazembe tatu tatu.
Tatu. Mnalipa kile alichofanywa mtani wenu au inakuwaje?
Tunalipa sisi, tumekuja kuheshimisha taifa, tumekuja kumfurahisha mama. Mama hajaamka vizuri, Mama Samia yeye ana kihuzuni fulani, lazima Yanga tukampe furaha mama. Kwa hiyo hela ameziweka bure. Lazima Yanga tuzichukue. Ikiwezekana tukizichukua tunaweza tukawapelekea wao.
Kuna mashabiki wa Simba wanatamani waje Yanga, wanasema Yanga raha, wakaribishe.
Ukiona unapata stress huko kwa madunduka, we basi hama upesi, njoo Yanga Afrika. Huku karibu kwa wananchi kwetu unakaribishwa, kwa Yanga unanenepa huku wala ukondi.
Naomba nikutafute baada ya matokeo.
Asante sana kaka.
Poa poa.
Poa moja.